Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza mchana huu wa leo kwa habari ya nguvu ya ukiri katika maisha ya muamini. Nguvu ya ukiri katika maisha ya muamini. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mke wangu tumekaa na mimi miaka 10. Tulipooana tulikaa miaka 3 bila mtoto. Miaka 3 bila mtoto. Na kulikuwa na pressure nyingi. Pressure kutoka nje. Na kama unajua yeye kama mama pia alikuwa hajisikii vizuri. Lakini nikamwambia mimi ndiye mume wako, mimi ndiye nimekuoa. Mungu akitupa watoto ni sawa, asipotupa ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa kipindi kile ambacho alituweka pamoja. Lakini kilichotubadilisha, nimesema asubuhi kuna watu wengi walikuwa hawajui kama tulipitia kipindi kama hicho. Na Mungu akujibu yale maombi yako unayoomba sehemu yako ya siri, ambayo wewe unalia na Mungu wewe peke yako kule chumbani kwako, akayageuze akawe ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka hata mama yangu nilikuwa sijaimwambia, ila nilikuwa najua anaweza kuwa anajiuliza, ila sijai discuss naye, yani sijai zungumza naye. Lakini tunamshukuru Mungu pia alituvusha kwenye kipindi kama hicho. Nikana kumbuka wakati Mungu amenipa ujumbe kama huu, kwamba katika kipindi hicho tulikuwa tunakiri kwamba Mungu kuna siku atatupa mtoto. Tulikuwa tunaamini, tunakiri kwamba Mungu atatupa mtoto. Mungu ambaye hajabadilika, yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye ambaye alitokeza maji jangwani mahali ambapo hapana maji. Yeye aliyeweka njia kwenye bahari ya Shamu. Yeye alitoa watoto kwa watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshuhudia hata kwenye kizazi hiki watu wakipata watoto ambao hawakustahili kupata watoto. Tukawa tunaamini kwamba Mungu atatupa mtoto. Na ilifika siku Mungu alitupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunakiri tukiamini na tukitarajia. Kama Sara alisubiri kwa miaka 90, anasubiri mtoto. Sisi miaka 3 ni nini? Wewe miaka 4 ni kitu gani? Wewe miaka 7 ni kitu gani? Hata ungefikisha 10 ni kitu gani? Mungu ana uwezo. Wewe endelea kukiri na kumwamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitutendea. Nataka niseme hivi, maneno tunayozungumza na tunayoyakiri katika maisha yetu yana nguvu ya kuumba na kufanya mambo yatokee katika maisha yetu. Maneno tunayozungumza si ya kawaida tu, yana uwezo wa kubadilisha hali, yana uwezo wa kubadilisha situation, yana uwezo wa kukutoa mahali pamoja, sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yana uwezo wa kukuinua. Maneno tunayozungumza yana nguvu ya kubadilisha hali yoyote iliyoko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulimi wako unaweza kubariki, kwa ulimi wako unaweza kufunga, kwa ulimi wako unaweza kufungua, kwa ulimi wako unaweza ukatabiri ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi wako una nguvu ya kubadilisha mambo. Kwa hiyo tumia maneno yako kubadili hali unayopitia. Unaweza kukiri ushindi mahali ambapo hauna ushindi. Unaweza kukiri utajiri mahali ambapo wewe huoni utajiri. Unaweza kukiri uzima mahali ambapo huoni njia kama kuna uzima. Nimesema asubuhi kwamba ukisoma Yoeli anasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Huyo mtu ni dhaifu lakini anasema mimi ni hodari. Huyu mtu anaumwa lakini anasema mimi ni mzima. Huyu mtu ni maskini lakini anasema mimi ni tajiri. Huyu mtu ana kesi lakini anasema mimi ni mshindi. Hata kama mazingira hayaruhusu. Maneno yako yana uwezo wa kubadili hali. Wangapi wananielewa mchana wa leo? Nikasema kuendelea kuliongelea tatizo ambalo unalipitia ni kuendelea kulipa uhai hilo tatizo. Unaendelea kulipa uhalali. Unapoendelea kuliongelea hilo tatizo, unalifanya liendelee kuishi. Badala ya kuongelea tatizo, ongelea ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Ongelea ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Na kwa kufanya hivyo utakuwa unainua imani ndani yako. Utakuwa unatibua ushindi ndani yako ambao hukuuona kwa macho. Lakini unapofanya hivyo unaendelea kukiri kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Watu wengi tunachofikiri, maneno tunayozungumza tunaona kama ni maneno tu ya kawaida. Tunaona kama yani maneno tunayozungumza kama ni sauti tu. Wakati mwingine tunaona maneno tunayozungumza kama ni kelele. Wakati mwingine tunaona kama ni mazungumzo ya kawaida. Nataka nikwambie mchana wa leo kwamba maneno ni roho, sio vitu vya kawaida. Ndio maana mtu akikuongelea vibaya, akikusema, hilo neno litapenya mpaka kwenye vilindi vya moyo wako, litaendelea kukuumiza, litaendelea kukula, na huenda ukaendelea kulisikia miaka na miaka likizungumza ndani yako. Kwa nini linaendelea kukuumiza? Kwa nini linaendelea kupenya kwenye moyo wako na unaendelea kulisikia? Kwa sababu neno ni roho. Neno lina uzima, neno linaishi, neno lina uhai. Ndio maana linaendelea kuzungumza ndani ya moyo wako. Nimekwambia kwamba maneno ni roho. Ukisoma Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63. Biblia inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sema maneno hayo niliyowaambia ni roho, sema ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo maneno ni roho. Kama ni roho, ukitumia neno unaweza ukabadilisha hali unayopitia. Unaweza kubadilisha situation unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Na adui anachofanya, anakutega kwenye maneno yako. Anakutengenezea mazingira ambayo atataka uongee kinyume na ushindi. Atataka uongee kinyume na uzima. Atataka uongee kinyume na utajiri. Atataka ujione tu wewe umeshindwa. Unaona kabisa hii kansa watu huwa hawaponi. Anakutengenezea mazingira. Hii biashara watu waliokuwepo hapa huwa hawatoboi. Unajua kabisa na mimi siwezi kutoboa. Kwa ugonjwa huu wa mapafu siwezi kupona. Anakutengenezea mazingira ili akutege kwa maneno yako mwenyewe. Ukizungumza tu maneno ya kukiri kwamba utakufa, ujue umeshashindwa. Kama Biblia inavyosema, tunategwa kwa maneno yetu wenyewe. Tunakamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Kwa hiyo maneno yetu yanaweza kututega. Maneno yetu yanaweza kutukamata. Shetani anaweza kutumia hayo maneno kukushtaki, kuweka uhalali wa kile kitu ambacho unakikiri. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, ni kitu gani unazungumza, ni kitu gani unakiri kwenye maisha yako. Nimekwambia hapa asubuhi, katika madhabahu hii tumekuwa tunakiri mambo mengi sana kwa kujifunza tu kawaida. Juzi tu hapa Bishop alikuwa anasema hakutakuwa na El Nino, wakati serikali imetangaza kutakuwa na El Nino. Leo El Nino iko wapi? Tulikuwa tunakiri hakutakuwa na El Nino wakati kuna tishio. Sio kwamba lilikuwa halipo, lilikuwepo. Wangapi wananielewa mchana wa leo? Unapokiri si kwamba uwe unaona barabara, si kwamba unaona mlango wa kutokea, hapana. Tulikuwa tunasema El Nino haitakanyaga Tanzania, haijatokea. Bishop alikuwa anasema kimbunga hakitakanyaga Tanzania, hakikutokea. Na wakati anasema hayo maneno, kulikuwa na hayo matishio. Sio kwamba kulikuwa kimya, kulikuwa na dhoruba. Kwa hiyo kiri ushindi hata kama uone ushindi. Wewe kiri tu, wewe kiri tu, tamka tu. Mungu atakutendea, atakushangaza. Nimekwambia kwa sababu maneno ni roho. Zaburi 39 mstari wa kwanza. Zaburi 39 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, nataka uone jinsi adui anavyokutega na anavyotumia maneno yako kuweka uhalali, kukupa vitu ambavyo wewe ukivitarajia, lakini umevikiri. Ukisoma Zaburi 39 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Sema, nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Kama ufahamu, lijamu ni ile ambayo inawekwa kwenye farasi, kwenye mdomo wa farasi. Ile lijamu inawekwa, anaposema nitajitia lijamu kinywani pangu, maana yake atajizuia na lijamu ili asiweze kuzungumza. Maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Mtu mbaya anayezungumzwa hapa ni shetani. Mtu mbaya ni shetani ambaye atataka kutumia maneno utakayozungumza kinyume na ushindi, maneno utakayozungumza kinyume na uzima, ili ayatumie kuweka uhalali wa kukupatia hicho kitu. Ukisema mimi ni mgonjwa, utakuwa mgonjwa. Ukisema mimi ni maskini, utakuwa maskini. Lazima ukiri ushindi. Kama Yoeli anavyosema, aliye dhaifu na aseme ni hodari. Yaani ni dhaifu lakini aseme ni hodari. Si kwamba awe hodari ndo aseme mimi ni hodari. Kwa hiyo unakiri ushindi mahali ambapo hutakiwi kukiri ushindi, ambapo kulikuwa hamna njia, kulikuwa hamna tobo la kutokea. Wewe unakiri ushindi, unakiri kwamba Mungu atakutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Daudi au mwimba Zaburi anasema, e Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Anafahamu kwa maneno yake anaweza akakosea, anaweza akamkosea Mungu. Ibilisi akachukua advantage ya kuweka uhalali wa yale maneno, kwa sababu yeye ni mtu mbaya anayesimama mbele yako, anasubiri ukosee ili atumie hilo neno kuweka uhalali wa kile kitu ulichokikiri. Sasa kuligeuza hilo neno, wewe kiri ushindi hata kama hamna ushindi. Kiri mwanga hata kama kuna giza. Kiri kuinuliwa hata kama huoni njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasema asubuhi, mtu akiokoka, hata kama kijana akiokoka, hata kama ni kijana wa kawaida tu, binti usimchukulie poa sana kwa sababu labda hana mali, hana nini, lakini huyu ni mtu mkuu. Kama anajitambua, Mungu anaweza akamtoa hapo alipo. Kama anajitambua, anaweza akamfanya mtu mkuu sana. Nimefurahi sana Charity wakati anashuhudia hapa, alikuwa anasema mimi ni mtu hodari, mimi ni mtu mkuu. Anakiri kwamba ataenda mpaka PhD. Na yeye ni mtu wa kwanza kwenye familia yake kupata degree. Si ajabu hiyo, watumishi wa Mungu. Mungu wa mito wa baraka anatisha kama nini. Ukiingia hapa hutakuwa kama vile ulivyokuwa. Ukiingia hapa, hata kama wewe ni mnyonge kiasi gani, hautakuwa mnyonge. Kwa sababu noa unoa chuma unoa chuma. Si ndio? Baba yetu ni giant, nani asiyejua? Bishop akifika sehemu mvua inanyesha, mvua inasimama. Inaacha kunyesha. Mara ngapi tumeona? Wakati kuna sherehe kwa mtumishi wa Mungu Evans, mimi sikufanikiwa kwenda, nilikuwa nimechelewa. Nikawa naongea na watu waliokuwepo kule. Wakaniambia huku kuna mvua sana. Kuna mvua sana. Nikasema sasa na hii mvua kweli, mimi si niende tu nyumbani. Baada ya muda, wakaniambia mvua imekata bwana General alikuja hapa, mvua ime chuma unoa chuma. Na sisi tunajifunza kwa baba yetu. Ngoja nikupe kisa kimoja. Kuna siku nilikuwa nafundisha Sunday school hapa. Ilikuwa nadhani miaka miwili mitatu minne hivi iliyopita. Mwanzoni mwanzoni vile Mama Gadau kaniambia, bwana utasimama utafundisha Sunday school na nini. Nimefika hapa nimesimama kufundisha Sunday school. Naanza tu mvua hiyo.
Mvua kubwa. Nikasema hapa. Nikasema kwa jina la Yesu mvua nyamaza. Lakini nilikuwa nasema moyoni najiuliza, vipi isiponyamaza? These people hapa, hawa watu hapa, itakuwaje? Unajua early stages, mimi nakwambia kiwango cha imani pia tunatofautiana. Kiwango cha imani pia tunatofautiana. Lakini tunakuwa kwa sababu tunajifunza. Leo hii naelewa kwa sababu Mungu alinisaidia siku ile. Bishop, baada kama ya dakika 5 mvua ikawa inaendelea kunyesha, naendelea kufundisha. So akili yangu haijatulia. Nawaza hii mvua mbona haikati? Naendelea kufundisha, I'm not settled. Lakini nikashangaa imeanza kupungua. Ikaisha. Nikasema leo Mungu amenihurumia. Umeona? Nikasema leo Mungu amenihurumia. Kwa hiyo tuna general, niko na general. Lazima na mimi nitakuwa general. Sasa hivi mambo ya imani hayanisumbui. Hayanisumbui. Mke wangu angekuwepo hapa ningemleta washuhudie. Juzi kati hapa tuko nyumbani. Tena Mungu alimgusa mtu wa hapa hapa kanisani. Tuko nyumbani. Tuna shida, hatuna hela. Yaani unajua hatuna hela. Tukajiuliza tufanyeje? Kumwomba mtu hatutaki. Tukakaa tukajiuliza, tukasema mke wangu tuombe. Tukaomba. Tukaomba maombi mafupi tu. Tukaomba tukapata amani. And I have the message here. Nakumbuka kuna baadhi ya watu niliwashuhudia hiki kitu. Asubuhi saa 11 napigiwa simu na mtumishi wa Mungu hapa hapa. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimekupigia simu usiku wakati naomba, Mungu amenilazimisha nikutumie fedha. Akaniambia Mungu amenilazimisha nikutumie fedha. Nikasema, akaniambia kwa hiyo nimekupigia nikuulize nikutumie kwenye Voda au kwenye Tigo. Yaani it's true, mke wangu yuko akikuwepo hapa angekwambia. Nadhani hata ino nilimshuhudia, some people niliwashuhudia. Nikawaonesha na message. Nikasema maana baada ya kunipigia nikamwambia mtumishi wa Mungu rusha tu Mungu, maana nikaanza kumwambia Voda anaweza akakosea namba. Nikamwambia rusha tu Mungu kwenye hii tunayozungumzia, usipate shida. Kweli baada ya dakika 2-3 akanirushia hela. So nikakaa nikasema, I say, kumbe tuna imani kubwa kiasi hiki. Yaani imani kubwa kiasi hiki. Yaani kuanzia hapo nikasema kumbe sisi tunawekaga matumaini kwa watu, Mungu anatushangaa. Baadaye yule mtumishi wa Mungu akanitumia message tena. Akaniambia mtu wa Mungu. Yaani akaa sasa kama ananiambia Mungu atawatunza na nitia moyo kwamba Mungu atawatunza, atawalinda, atawahifadhi, usiogope. Akaniambia Mungu amenishurutisha jana usiku saa 8 nikutumie hii hela. Anasema mpaka alitaka anipigie usiku. Akasubiri asubuhi. Nani anainuliwa imani yake mchana wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaishi chini sana ya matarajio ya Mungu. Chini sana ya matarajio yake. Kwa hiyo kili uzima hata kama uone uzima. Kili ushindi hata kama uone ushindi. Leo uko hivyo, chochote unachopitia hakiko permanent. Hakuna kitu kilicho permanent kwenye hii dunia. Nothing is permanent. Leo hauna kitu, kesho utakuwa nacho. Leo hauna elimu, kesho utakuwa nayo. Leo huna fedha, kesho utakuwa nayo. Leo biashara yako inatetereka, lakini si kesho. Kesho yako ni bora kuliko leo yako. Mungu ana hatima njema na wewe. Na tangu tulipokuwa tunazaliwa, Mungu aliweka hatima njema. Hakuweka hatima mbaya. Mungu anakuwazia mawazo mema. Hutakiwi kuogopa, hutakiwi kukata tamaa. Hicho kinachokukatisha tamaa ni jaribu tu. Wewe endelea kukiri uzima, endelea kukiri ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali yake.
Vyote vijazavyo ni mali yake. Kama ni fedha ni za kwake, kama ni dhahabu ni za kwake. Miili yetu hii, hata kama unaumwa kansa, chukua hii. Mwili huu wa kwako ni wa Mungu, ni mali ya Mungu. Ana uwezo wa kukufinyanga vile apendavyo. Mungu anaweza kuweka kitu ambacho kilitolewa kwenye mwili wako akaweka, akafanya operation yeye. Hutakiwi kuogopa. Inawezekana unapita kwenye shida kubwa ambayo wanadamu hawawezi kukusaidia, ambayo kama mimi na mke wangu sikia tuko kwenye chumba tunaogopa kumpigia simu yoyote, lakini shida imetushika iko hapa. You don't see help. Hauoni msaada. Yaani wewe na Mungu tuko kwenye kuta zetu nne. Tukawaza tumpigie mtu, tukasema hapana. Roho zikakataa tusimpigie mtu. Inawezekana unapita kwenye hali hiyo ambayo huwezi kuongea na mtu yoyote. Umefikia hatua ambayo unashindwa kumwambia yoyote. Unaona labda umewaambia mpaka wamekuchoka. Unaona ukiwaambia labda watakutangaza. Endelea kukiri uzima kwa huyu Yesu. Endelea kukiri ushindi kwa huyu Mungu. Atakutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi nimesema tunasoma vitabu vingi sana vya fikra chanya, positive thinking. Tunasoma sana. Tunasoma sana vitabu vingi vya motivation tunasoma, ni vizuri na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya fikra chanya. Ni kitu kizuri kuwa na fikra chanya. Na Biblia inasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi kufanikiwa chini ya vile unavyoona. Lakini nikatoa mfano huu. Angalia, uko kwenye meli labda, au uko kwenye gari. Uko kwenye gari, gari unaiona kabisa inaenda kupata ajali. Ni kweli wewe ni positive thinker, kweli wewe unafikiria chanya, mawazo yako yanafikiria chanya. Lakini ile tu kufikiria kunaweza kusikutoe kwenye hiyo ajali. Mungu anasubiri utamke, uambie ajali koma, si ndio? Mungu anasubiri utamke. Ndio maana anasema tutashinda kwa vinywa vyetu. Hatutashinda tumekaa kimya. Tutashinda kwa vinywa vyetu. Tutashinda tukitamka. Kwenye Isaya nimesema asubuhi kuna neno moja lilipua moyo wangu. Mungu anasema haya niagizeni. Yaani Mungu anasema haya niagizeni. Mungu anasubiri useme, anasubiri umwagize. Anamuuliza Musa, una nini? Musa analalamika alivyofika kwenye bahari ya Shamu. Anamlalamikia Mungu. Anasema Mungu, watu wanamlalamikia. Musa naye anabaki pale ananungunika. Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Anamkumbusha, una kitu gani? Musa ndo anakumbuka, nina fimbo. Kumbe Mungu amekupa fimbo. Kumbe mamlaka unayo. Pale ulipookoka wewe ni mtu mwingine. Unapotamka inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotamka inakuwa. Na wewe si mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. Mungu hata kuacha uaibike kama ambavyo hakuniacha mimi niaibike siku ile hapa mvua inanyesha. Mungu akaniheshimu kwa sababu nilitamka. What if ningekaa kimya? Ile mvua isingekoma. Askofu kila siku anatamka hapa. Tunatamka kuhusu fidia. Tunatamka kuhusu sijui ujenzi. Tunatamka vitu mbalimbali. Tunatamka kwamba mwaka huu wa kutajirishwa. Tunatamka, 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 tunatamka. Kwa sababu tunajua aumbaye matunda ya midomo yetu ni Mungu, sio sisi. Na sio sisi tunaishi, lakini ni Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiogope kutamka. Sio wewe unayefanya, anayefanya ni Mungu. Asipofanya wewe inakusaidia nini? Ni kama kipindi kile mimi napitia, sina mtoto miaka 3. Yaani nilikuwa nasema Mungu asipofanya, yani namshukuru Mungu alinipa hiyo, yani hiyo hali. Nilikuwa nasema asipofanya basi then mimi nifanye nini? Nitashindwa kurudi, nitashindwa kuendelea na mambo mengine.
Na hatimaye Mungu akatupa mtoto. Na kitu cha pili tulimwomba Mungu, nakumbuka kabisa, tukasema hatutapata, yani tulisema kwamba hatutaenda kukaa kwenye nyumba ya kupanga wakati tuna mtoto. Na kipindi hicho mke wangu ana ujauzito. Wakati tayari ana ujauzito, tukasema mtoto wetu wa kwanza atazaliwa kwenye nyumba yetu. Our first born tulisema atazaliwa kwenye nyumba yetu. Ibilisi naye anakujaribu kwenye mazingira yale yale. Miezi inaenda, wa saba sio wangapi. Nyumba tumeezeka, tumeweka magrili, tumeweka sakafu ngumu, tumeishia pale. Mama anakaribia kujifungua. Na sisi tuna neno tumekiri. Umeona? Mungu akatusaidia, tukawa tunataka tulipe kodi Mabibo 2,400,000. Mke wangu akaniambia, wakati sasa tunajiandaa, mimi kwanza nimeshasema tutalipa kodi, tuendelee tusubiri labda miezi 6 mingapi, tuweke umeme, tuweke madirisha, sio nini. Mke wangu akasema hiyo hela naiomba. I was like, hey, akaniambia naiomba hiyo hela yote 2,400,000. Nikamwambia mama, si inabidi tulipe kodi. Akasema tunahamia kwetu. Akasema tunahamia nyumbani kwetu. Nikachukua ile hela nikampa 2,400,000. Nikampatia. Akaenda kule site, akaangalia, akakaa na mafundi wale, akasema hapa tutaweka nyavu sijui kwa ajili tu ya mbu. Tutaweka mlango wa mbele na wa nyuma na chumbani kwetu. Kwingine kote hamna milango, sakafu hamna. Alafu tukajiuliza, kipindi hicho mimi nakaa tu na mke wangu tuko wawili tu. Akasema mke wangu akasema, akaweka, kulikuwa na shimo la choo lilikuwa lijaisha vizuri, akapambana likaisha. Yule mama anasubiri kodi yake. Siku hiyo mke wangu akaniambia, bwana tunahamia kwetu. Iko hapo tunaelekea Ijumaa. Tuko yani Ijumaa ndio tunahamia nyumbani kwetu. Nikasema Yesu wangu. Mimi nikaenda kazini Ijumaa, wenzangu huku wakafunga mizigo. Wakati narudi jioni, akaniambia unavorudi pita Manzese, chukua fuso njoo nayo. Akaniambia pitia fuso Manzese uje nayo. Nikaenda Manzese nikatii. Nikaenda Manzese nikachukua fuso, nikakuta wameshapanga vitu, tukapakia vitu kwenye fuso, tukaenda Kimara. Tumefika Kimara, yani mimi yani sina raha, yani sikubaliani na ile hali. Yani kwanza ni giza, tumeingia usiku. Giza, alienda kununua taa fulani za kuchaji pale Ubungo. Akafika pale akawasha, akawasha. Kumbe walienda asubuhi wakaweka mapazia. Kwa sisi tulivyoenda jioni akawasha zile taa, tukajikuta tuko kwenye mwanga. Jumamosi mimi natakiwa kwenda kazini. Pakunyosha hamna. Ona, kunyosha hamna. Kumbe mwenzangu kashafuasi, alishanyosha t-shirt yangu ya kazini kwa sababu Jumamosi tunavaa casual. Kashanyosha t-shirt yangu ya kazini, akaniambia utavaa hii hapa na jinsi utaenda kazini. Nimetoka nyumbani yani sina raha. Yani ndio tumehamia hivi. Ndio tumehamia, lakini nikaa nimesahau kama tulikuwa tumemwambia Mungu kwamba mtoto wetu wa kwanza kabla hajazaliwa tunataka tuwe kwenye nyumba yetu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya hilo. Na huenda ingenirudisha nyuma, lakini leo hii tuko kwetu. Mungu akaanza kufungua milango, tukaanza kuweka juhudi sasa. Tumekaa mwezi wa kwanza Kimara kule zamani kulikuwa hamna maji. Watu waliokaa Kimara wataweza kuwa wanajua. Yakawa amekuja mabomba ya Mchina. Hata mwezi haujaisha. Wakapita pale nyumbani. Mke wangu akanipigia, wamekuja watu wa mabomba ya Mchina wanasema tuweke, tutakuwa tunawalipa kidogo kidogo, tuweke maji. Kwa hiyo sasa hivi lipia tu vifaa 1 2 3. Nikamwambia waambie waweke. Maji yakaja. Tunazidi kwenda. Tukashangaa umeme umekuja. Tukashangaa na vitu vingine vimekuwa. Lakini tulikiri.
Umeona shetani anavyoweza kukutega, anakujaribu kwenye mazingira yale yale. Tulikiri tukaanza kuona mke anakaribia kujifungua na nyumba bado. Anakujaribu kwenye njia yako ile ile. Lakini ahimidiwe Bwana. Usikatishwe tamaa na chochote. Mazingira yasikutoe. Bwana asifiwe. Mazingira yasikutoe kwenye reli. Wewe ni mzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu. Wewe ni kuhani, yani wewe ni mtoto wa Mungu. Yani Mungu, ukimzungumzia Mungu hafanani chochote na binadamu. Biblia kuna mahali inamuita yeye ni moto ulao. Hata sisi kupata access tu ya kumfikia kwa maombi ni neema ya ajabu ambayo tusingestahili kuwa na access tu ya kumfikia. Huyu Mungu anatisha. Hawezi kushindwa na hicho kitu unachopitia. Hawezi kushindwa na hali yoyote unayopitia. Ana uwezo wa kukutoa hapo. Bwana asifiwe. Mithali 18:21, tutakuwa tunamalizia hapo. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Kumbe kwa kinywa chako unaweza ukatamka uzima. Laana na baraka viko katika uwezo wa ulimi wako. Kufanikiwa kuko katika uwezo wa ulimi wako. Kushinda kuko katika uwezo wa ulimi wako. Kuponywa kuko katika uwezo wa ulimi wako. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Inasema na wao waupendao watakula matunda yake. Unapokiri ushindi ujue unapanda. Unapanda kwa siku usiyotarajia utavuna. Uwezo ukavuna ukapanda maepo ukategemea kuvuna machungwa. Uwezo ukapanda mananasi ukategemea kuvuna mahindi. Kile unachopanda ndicho unachovuna. Endelea kupanda ushindi kwa maneno yako. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wameinuliwa imani yao mchana wa leo? Naamini kwamba neno hili limekuvusha. Limekutoa mahali fulani kwenda mahali fulani. Yale mambo ambayo uliona hayawezekani sasa unaona yanawezekana.